Amelipata. Takbir! Takbir! Jumuiya itamzawadia zawadi ya kanga. Ni siku gani katika siku za wiki iliyoteremka Qur'ani tukufu? Ni siku ya Jumatatu. Tukiendelea mbele na swali letu la pili, ni nabii gani ambaye bado yupo hai? Ni nabii gani ambaye bado yuko hai? Mama uko nyuma ya nguzo. Inamkera, inashuka, inashuka na hisi imeregea.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Nabii alikoko uhai ni Nabii Isa alaihi salam.
Muhawalatun tayyiba. Samahanini, nimerekebishwa hapa, ameipata ingawa huku jibu lilikuwa halikuandikwa hivyo. Takbir! Takbir! Jumuiya ya kuhifadhisha Qur'an Zanzibar itamzawadia mama yetu zawadi ya kanga ya kuswalia. Nabii gani ambaye bado yupo hai? Ni Nabiyullahi Isa alayhi salam. Tukiendelea mbele na swali letu la tatu, ni nini makusudio ya Yaumul Furqan, yani siku ya upambanuzi katika Qur'ani tukufu? Ni nini makusudio ya Yaumul Furqan, yani siku ya upambanuzi katika Qur'ani tukufu? Ni nini makusudio ya Yaumul Furqan katika Qur'ani tukufu, ambayo ni siku, yani hiyo Yaumul Furqan ambayo ni siku ya upambanuzi? Tunaendelea mbele na swali jingine. Asioni. Naam, tafadhali mwanafunzi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Fadia Ali Swaleh. Lengo lake ni kufanya Qur'an tukufu isisahaulike.
Muhawalatun tayyiba, amejaribu vizuri. Mwingine? Kwa kulifafanua zaidi hili swali, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake tukufu ameielezea Yaumul Furqan. Sasa hii Yaumul Furqan ni siku gani? Tunaendelea mbele na swali letu jingine. Kwa muda wa miaka mingapi iliteremshwa Qur'an kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwa muda wa miaka mingapi iliteremshwa Qur'an kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Mwanafunzi atakayechaguliwa ndio atakayeombwa kuja mbele.
Naam, mwanafunzi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Hafsa Ali Saleh, kwa miaka 25 Qur'an imeteremshwa.
Muhawalatun tayyiba, amejaribu vizuri. Mwingine, kwa muda wa miaka mingapi iliteremshwa Qur'an kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwa muda wa miaka mingapi iliteremshwa Qur'an kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Mama
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Qur'ani iliteremkwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kipindi cha muda wa miaka 23.
amepata. Takbir, takbir. Jumuiya ya kuhifadhisha Qur'an itamzawadia zawadi ya kanga ya kuswalia. Tukiendelea mbele na swali letu la mwisho, taja jina la sura ambayo imetajwa jina la Ar-Rahman mara nyingi. Taja jina la sura ambayo imetajwa neno Ar-Rahman kwa mara nyingi. Taja jina la sura ambayo imetajwa neno Ar-Rahman kwa mara nyingi. Naam, mwanafunzi hapo kwenye nguzo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Raudhat Rashid Abdallah. Jina lilotajwa mara nyingi ni Surat Al-Hashr.
Muhawalatun tayyiba, amejaribu vizuri. Naam, dadangu nyuma huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Fatma Hamadi Mbaruk. Sura hiyo ni Suratul Rahman.
Muhawalatun tayyiba, amejaribu vizuri. Wa mwisho, taja jina la sura ambayo imetajwa jina la Ar-Rahman mara nyingi. Naam, mwanafunzi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Manahil Abdullah Said. Sura yenyewe ni Suratul Hajj.
Muhawalatun tayyiba, amejaribu vizuri.
Jina la sura ambayo imetajwa jina la Arrahman mara nyingi ni Suratu Maryam. Ndugu hadhira, ndugu mgeni rasmi, tumefikia mwisho wa masuala yetu ya uwanjani.